Kwa majina yangu naitwa Rebecca Wachera, mimi mkazi wa Marura, karibu na Progas, eneo la Mbaroko. Sasa mimi tuko na shida moja, tuliamka mapema kuchaguana, lakini ile kuchaguana ni shida kwetu kwa sababu yale mambo tuliongea kuhusu kuchaguana, tulisema tusaidiwe. Huku kwetu kuna maji yanakujaga na si wakati moja, lakini vile tuliamka mapema kuchaguana, ndio tunaamshwa mapema na maji. MCA wetu Gadhano alituambia hayo mambo yatafika mwisho, lakini alituambia hatapandisha vioo. Saizi amepandisha mpaka navaa barakoa, kwa sababu akikuja area ya Marura hatumuoni ako wapi, barabara ni mbaya, watoto hawaendi shule. Tukachagua mama anga tusaidie, lakini saizi tunalia sisi wa mama, kwa sababu asubuhi nilibeba watoto mgongoni kuwavukisha, kuwapeleka shule. Wengine hawakuweza kuvuka, wengine hawakuweza kwenda. Tunauliza, hatutachaguana tena. Kama kuchagua kwetu ni kilio kila wakati, hatutachaguana tena. Wacha ifike mwisho kuchaguana, kwa sababu hata tukichaguana, hata tusipochaguana, yote ni bure. Sasa tunaomba kilio kwetu kwa serikali, mtatusaidiaje? Hatutaki chakula manake tunajilimia. Tunajilimia sisi hatushindi kujilimia, lakini hata tukilima zote zinaenda na maji. Mchele kilo 2 kweli, hata ukitupatia mwaka mzima tutakula hiyo mchele kilo 2. Hatutaki kusaidiwa na msaada, sisi tunajiweza. Tupewe, tutengenezewe drainage, tutengenezewe maji, la sivyo mtuhamishe hapa kukae wanyama, ama mjenge port, ama mjenge bahari, sisi mtahamishe kwingine, manake hatuwezi kaa hii area. Na mkuja wenyewe mtuone ground, muache kukaa huko, kwa sababu sisi tukifa na maji, nyinyi mko kwenu starehe.
Kwa jina langu naitwa Joshua Weru Njoroge, lakini mimi sasa nimefika pahali sasa hata siwezi kuongea kwa sababu ile shida tumepata hapa. Tulikuja hapa tukafanya mambo ya sensa, tukaulizwa maswali mingi, kuna kanuu, kuna nini, vitu mingi ambayo hata huwezi kueleza ni nini ilikuwa inaulizwa. Kwa sababu sasa maji hapa inaingia manyumba, inaingia kila pahali. Sasa barabara hakuna, watoto hawaendi shule, chakula sasa hatuna. Mto huko imevuja, karabati zimeharibika, ile barabara mzee maji yote yanaingia huko pa ADC yote maji yote yanateremka kuelekea area hii, hapa itakuwa kama bahari. Sasa mimi nauliza hii shida jameni, tutakaa naye mpaka lini? Tunatoa kodi, tunakatwa kila kitu, tunachaguana, pesa zetu tunatoa za kujenga mabarabara na nini, zinaenda wapi jameni? Sasa sisi tutakaa namna hii, hii maisha ni namna gani? Mimi sasa nimezeeka, siwezi kukaa kwa maji. Saa ingine mimi nalala nikiamuka kujaribu kuguza mguu nitoke nyumba, nitoke nje nasikia mguu naingia maji. Sasa hata ile haja inapotea kwa sababu sasa maji imejaa kwa nyumba. Hii shida tutakuwa naye jamani mpaka siku gani? Na tuna serikali. Sasa serikali tulichagua itaangalie tabu zetu, ama ni kuja tu kutuomba kura alafu hiyo mambo inasahaulika. Sasa hii mambo mimi imenizidi. Ninaona sasa miaka yangu haiwezi kukaa maisha kama haya. Hapana. Mimi nimekaa miaka mingi, nimeona serikali nyingi, lakini saa hii sasa ni wasi. Wakati wa sensa najua vile kile walikuwa wanituuliza kama kuna boti. Nimejua ni kwa sababu ya hii maneno sasa tumepata saa hii. Kwa sababu boti hapa unauliza mtu na iko kwa kijiji, boti ni ya nini hako kwa bahari huko Mombasa ama Naivasha. Sasa wanakuja kutuuliza kuna boti, walikuja kutuuliza ya nini? Walikuwa wanajua hapa kuna maji. Ndio wakuja watu ama ni kuachilia tu kama sisi hatuna mtu anatusaidia. Miaka yangu haitaki mambo kama haya. Hii mama kuja mara kuja na kutuletea chakula hapa, ati ni kutupea chakula ni ya nini? Wacha tukajini tumelima. Sisi hatutaki hiyo chakula. Tunataka mtutengenezee mabarabara, mtutengenezee pahali drainage za maji, mtengeneze mto pale pahali imevunjika korobati na ikadivert kwa manyumba. Hiyo sio ndio tunataka. Mambo hiyo ingine hatutaki.
Majina naitwa Naomi Nyakio Njenga, mimi naishi kijiji hichi cha Marura. Na niseme hii kijiji imekuwa mto. Na MCA wetu last time akaja, maji ilikuwa ikivuka. Tukampeleka kiini cha maji haya, culvert ambazo ziliangushwa na watu wa barabara. Akatuambia barabara ni ya serikali. Leo ukikuja hii maji yote itapita juu yetu. Wengine hawatuna manyumba ya kukaa, wengine hatuna mahali pa kuwasha moto, lakini conclusion tunapewa tu maharagwe. Jameni, Sisi ni wa serikali, waje watengeneze culvert, maji ingine ingie mtoni, maji yote. Hata sasa ukija utakuta maji yote imegoja ipitie katikati ya manyumba, nayo hayo manyumba yanakunywa maji. Serikali mtatusaidia aje? Ni kura peke yake. MCA wetu usikie vizuri, tulikupeleka mahali hapo ukatuambia unaenda kuleta, anaenda kuleta tinga. Tinga hata waleo hatujaona. Hata kama ulitupea hash zimeenda na maji. Jamani, kuja utengeneza hiyo culvert ili tuweze kudumu ndani ya kijiji hichi, au tuambie tutafanyaje? Kama barabara ni ya serikali, serikali enda uite serikali ije tufungulie maji, maji ingine ielekee mtoni, tupate maji kiasi ambayo itaturuhusu tukae mahali hapo. Kama siku ya leo ungekuja asubuhi ungefikiri watoto wameanguka mtoni. Wote walienda wakakosa mahali pa kurukia, wakarudi manyumbani. Wakati huu watoto wengi wako manyumbani kwa sababu hakuna njia, na maji ambayo inatoka mlimani kama sasa kunaonekana kutanyesha bado ni mengi. Sijui tutakaa aje. MCA wetu, kumbuka ulikuja ukatuambia ni tinga umekosa, lakini umekosa tinga mwaka mzima. Sijui utatufanya aje ili turidhike.
Okay, kwa majina naitwa James Wanjiru, na sisi kama Gen Z hapa hatufurahii kulingana na nyinyi Gathanwa, venye mnatuamsha mapema tuwapigie kura. Haya, mtubambi. Angalia wazazi wetu venye wanakaa hapa, hakuna drainage. Last time ulikuja pale tukakuonyesha kila kitu, ukasema umeendea tinga, mwaka ndio imeisha. Si tuko tu hapa wazazi waende kazi, hawalimi shamba zote, maharagwe zimeenda, mahindi nini. Mnataka tukaishi na nyinyi aje? Ama kama si Gen Z tuchukue action yetu, tuchimbe barabara, barabara iishe ikuwe mto, shamba zikae zikuwe sawa. Ama mnaona kuko aje? Unajua si alimu ngirora ri, murona atia?
Twenje bara ĩtuĩke mũtaro.
Ĩni riu tondu riu ni githerikari riu tuguikara na mathina maya, hatuwezi kubali hivyo. Mkuja mrudie drainage huko, maji rudi mtoni, barabara tukae sawa, sisi tumejiweza, chakula tutajirimia, msituletee msaada. Hiyo msaada hiyo kidogo haituwezi. Tuchukue mwelekeo, msikuje. Tumewangojea next year.
Kwa majina naitwa Ian Munene Kenywa na mimi ni mkaji hapa Mbaruk na bado mimi ni mwendeshaji wa bodaboda. Sasa malalamishi yetu ni ati hii dam inatuzuia sana kufanya kazi kwa sababu si ni unakuta mara mingi unabeba customer, mara umemwangusha, so unaona hapo hivyo unapoteza kazi. And again, mimi nilikuwa na suggest kama national government ama MCA concerned Michael Gathanwa atusaidie at least tutengeneze pale hivyo ile drainage ya pale, at least hapo itakuwa imeturahisishia kazi sana, ndio tuweze kupitia in a way that inahitajika.
Kwa majina naitwa John Maina, dereva wa gari hizi za Mwaki Sacco ambao tunabeba abiria kutoka town kwenda upande wa Mbaruku. Na kama unavyoona tuna shida sana ya barabara. Sasa hata watu wanavukishwa mpaka na kipikipi hapa, wale ambao wateja wetu tunangoja kubeba. Na kama hii barabara ikiwezekana, serikali tusaidie hata iweke drainage ama tuweke hata mara na hii daraja iko hapa inuliwe. Sababu hii daraja ilitengenezwa iko chini, kukinyesha maji inapita mpaka juu ya daraja. Sasa tungeomba kama tungepata usaidizi, sababu magari yetu inaumia sana. Sababu ya mashimo. Iko na mashimo sana hii barabara, na tungeomba tutengeneze, sababu sasa itabidi tuwe tukiwekea abiria huko kwa barabara wanavuka miguu. Na wakivuka mguu na iko na shida hapa, hata wanavukishwa na pikipiki. Sasa hata ile shida iko kubwa sana tena watoto wa shule. Watoto wa shule asubuhi kwenda shule sasa hata waendi, kama leo hawakuenda, ilifika hapa wakarudi manyumbani. Sasa tungeomba kama tunaweza pata usaidizi ya hii barabara, sababu ndio main ya kwenda Mbaruk na inaenda mpaka Golika, tunaweza furahi.
Kwa majina yangu naitwa Monica Wangare. Mimi natoka Mbaroko. Kama hapa kwa hii daraja tuko na shida sana, sababu maji imejaa. Saizi nimeenda town, nikirudi kunipate kumenyesha ndarara hapa. Sasa tunaomba mtusaidie. Alafu hii ni kona. Hii kona gari mbili haiwezi pita, lazima moja igoje ile ingine ndio ingine ipite. Sasa tulikuwa tunaomba hata mkiweza kutusondekea na barabara ikuwe mkubwa, vile gari inaweza kupita vizuri, tutafurahia. Barikiwe.
Oh, kwa majina naitwa Monica. Tunaomba tutengenezewe hizi barabara kwa sababu ni mbaya sana. So unaona kaa saa hii maji imejaa. Ikifika ni jioni tuseme ni kumenyesha, Gari hazitapita, itabidi matatu zizunguke. Kama saa leo asubuhi watoto hawakuweza kuchukuliwa na van, ilibidi wamerudi nyumbani. Hata nyi wenyewe mnaona venye barabara ziko. Kwa hivyo tunaomba waweze kutufanyia kitu tafadhali.
Njĩtagwo Francis Kamau, gwitũ nĩ harĩa Mbarũkũ, na njĩra ĩno ĩna thĩna ũmwe, kũngiura mbura haha ndũngĩringĩka, ndũngĩringa, ona ciana igĩthiĩ kĩroko thukuru cikoragwo na thĩna mũingĩ mũno haha, tondũ gataraca gakirwo kani nĩ gekwenda kuoywo igũrũ na yaramio nĩguo drainage ĩyo ĩkorwo ĩ sawa. Hena ũgwati tondũ ndũĩ kana hena irima, maĩ no mekaga makenja irima na thĩ. Ũngĩũka na nduthi yaku ũkũrika na ũgwe na kũu thĩ, rĩngĩ umie kana ũkĩone no kwagĩa na ũgwati. Arabu na kona ĩno rĩ, ĩno ĩ haha rĩ, nĩ kwenda at least ĩkorwo ĩ safe. Heherio mahuti, ndereba e mwena ũrĩa akonaga ndereba wa mwena ũrĩa, rĩu matironana. Kũngĩũka ũtukũ no maringane haha kana nduthi ihanyũkĩte.
Haya, kwa marĩtwa nĩ John Njenga, niĩ ndĩ mũikari wa Mbarũkũ. Bara ĩno nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno twĩ ta akui a nduthi, tũgĩkua mĩrigo na andũ ũgakora rĩmwe nĩ tũrarũnda andũ, ngari citũ nĩ iromĩra mũno, na thĩna wa bara ũyũ twĩna atongoria na nĩ magĩrĩirwo kũrora makaya maitũ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũcagũraga atongoria matũteithie, no rĩu rĩ matiratũteithia. Ũgakora mũtongoria twamũheire kura roho safi tũgĩũkĩra tene, no rĩu tũrahĩtũkĩra mathĩna maingĩ. Nĩ tũngĩũria atongoria aitũ na nĩ tũmendete na tũtiĩ tũmacagũraga magacoka kwĩhitha nĩkĩ? Mahote gũtũrora na matũteithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ twĩ ta raia nĩ tũromĩra, twĩ ta raia na andũ a nduthi, tondũ arĩa tũrakua no andũ aitũ tũgakora nĩ maromĩra na ithuĩ tũkomĩra, yaani nĩ tũraigua ũru mũno, twĩna ruo rũingĩ. Kwĩna risk tondũ ũrakora kũmwe nĩ kwenjekire, kũngĩ kwĩna mahiga, nĩ ũgakora mũthii nĩ wamũgũithia nĩ omĩra, ndũrĩ ndũngĩhota kũmũkĩta, ndũrĩ na mbia icio. Na nduthi ũgakora nduthi ona he hĩndĩ kwĩrĩga nduthi cigathiĩ na maĩ haha nĩ ũndũ wa mũihũro ũyũ wa maĩ. Tũraigua ruo mũno.
Ha marĩtwa njĩtagwo Chandira Kangaci, nyumĩte o kũrĩa gũkũ Naikuru. Kĩndũ tũngĩhoya nĩ tũthondekerwo barabara ĩno, tondũ ithuĩ ta tũrĩ akui a nduthi nĩ tũrona mathĩna maingĩ tondũ nĩ ũrathiĩ rĩmwe ũkagũithia customer, rĩngĩ ndũrĩmũkuĩra ngambuti cia spare hau ũguo. Rĩu nĩguo tũroria thirikari ya kaũntĩ ya Nakuru ĩtũrore.
Njĩtagwo Pastor Edward Waithaka na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mbarũkũ. Na itũra rĩrĩ ta ũrĩa ũrona thutha wa kamera yakwa twĩna thĩna mũingĩ mũno, na makĩria andũ maikaraga haha rũgongo hakuhĩ Laikipia campus. Kwĩ mĩciĩ maĩ magomeire andũ mũno na nginya cioro igakorwo nĩ ciambatĩte. Irio iria tũrĩmĩte na hinya mũno, mboco, mbembe, gũtirĩ na matumaini ma kũgetha. Ũguo itũra rĩrĩ twĩna ihoya rĩa drainage. Ũngĩ imagine ciana nini iria ithomaga cukuru ta haha ĩtagwo Itherero na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Ĩcarĩrie, matirahota gũkinya cukuru. Bara ĩno nĩ bara tũkoretwo nayo ĩna thĩna kuma rĩrĩa twagĩire nayo, na nĩ tũkoretwo na ũtongoria thutha wa ũtongoria. Ũguo mateta ma andũ aitũ toguo wona andũ a nduthi na arĩa angĩ, haha nĩ handũ hazard, nĩ handũ hena thĩna, na tũtikwenda tũrĩtana rĩrĩa kwĩna ũgwati. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩharĩirie, ti gwĩtana rĩrĩa kwĩna emergency, na ũguo ũhoro ũkinyĩre arĩa mabataire gũkorwo magĩtũthondekera. Bara ĩno nĩ twerĩtwo nĩ gavana ta mĩaka 2 rĩu ĩrathiĩ gũthira nĩ ĩgũthondekwo. Rĩu nĩ ihoya ritũ kwĩ gavana na arĩa marahũthĩka. Tũtikwenda kwĩragĩrwo maũndũ, tũkwenda ũndũ ũrekwo. Ũguo nĩ tũrehoya kako kũu nĩkuo andũ mekuga nĩ kũhũrwo, twĩ tiarĩ kũhũra andũ, tondũ tũramahũra na kĩhoto, wĩra ti mũrute, nĩ mũrona, na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda, ithuĩ nĩ tũthondekerwo bara tondũ tũrarĩha igoti. Na ũguo niĩ ta niĩ ndĩraria on niaba ya community, tondũ I'm a community leader, ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũikari wa gũkũ. Rĩu gwĩtuĩka atĩ ndũngĩũka risk kũgera haha na ngari yaku no ũkomborire nduthi. Anake aya na nĩ wĩra tũramethera, nĩ ngari ciao marathũkia na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, tũthondekerwo area ĩno. Thengiũ mũno.
Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Wangarĩ, ndĩ mũikari wa gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa, ndĩ mũikari wa gũkũ Mbarũkũ Marura. Na rĩu maĩ nĩ matũthĩnĩtie mũno gũkũ Marura, nĩ tondũ maĩ maihũrĩte nginya barabara.
Nginya ona mĩciĩ ya andũ maĩ no matonyete thĩiniĩ, andũ matirona gwa gũikara nĩ tondũ wa maĩ maya. Rĩu nginya mĩgũnda irio nĩ kũma ciroma, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrutĩte wĩra mũnene wa kũrĩma, tũkarĩma, tũkahanda, na rĩu irio nĩ gũthiĩ irathiĩ na maĩ, na nĩ irio ci hakuhĩ gũkũra. Rĩu rĩ, ona mboco ta rĩu kũrĩa nyuma gwakwa kũrĩma rĩ, gũtirĩ na mboco, mboco nĩ nyũmũ rĩu ciothe. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari tũkũrĩa kĩ? Irio nĩ tũkĩrutanĩirie biũ biũ kũhanda ĩ, no nĩ kũma iroma. Cioma tũgũcoka tũrore nakũ? Mũtiringwo nĩ tha tu mũke mũrore maĩ maya nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũtwĩkĩra nĩgetha maĩ mathire. Tondũ ona ciana rũcinĩ cigeririe gũthiĩ cukuru ciaremwo nĩ gũthiĩ, ciana ci mĩciĩ ciothe nĩ tondũ kuma na maĩ.
Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Annie Hũgo, nĩ niĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Marura kana stage 1 Mbarũkũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnio nĩ maĩ kwa ihinda iraya, na mũthenya wa ũmũthĩ maĩ nĩ matũkorire na njĩra nene tondũ maingĩrire nginya mĩciĩ-inĩ, na niĩ tani ndĩna mwana mũrwaru na arwaririo nĩ maĩ maya tondũ wa ũhehu ũcio. Ona kwarĩkia kũhũa maĩ rĩ, nyũmba citũ citiniaraga, so mwana ũcio atũraga na ũhehu ũcio. Niĩ ingĩhoya thirikari mũtuĩke a kuoya ikinya mũtũteithĩrĩrie tũtemerwo mĩtaro maĩ maya mehere mĩgũnda-inĩ itũ na mehere mĩciĩ-inĩ, tondũ ona twarĩma hatirĩ kĩndũ tuonaga. Ta rĩu tũrarĩmĩte mbembe, tũkarĩma mboco na waru, na ciothe nĩ thiu, hatirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo. Koguo tũngĩhoya Susan Kihika, MP witũ, gavana witũ, nĩ tũkwendete mũno, ĩka ũndũ na nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũteithĩrĩriei tu thirikari, twamũhoya.
Ha marĩtwa njĩtagwo Teresia Mũgũre. Ithuĩ nĩ tũkorirwo nĩ maĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ti mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ matũkorangĩte kuma mweri wa ĩtatũ. Ithuĩ nginya gwa kũrugĩra thaa ici tũtirĩ gwa gũthiĩ kĩoro, tũrahandĩte mĩgũnda itũ. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩmĩte spinach mwaka ũyũ, ndĩrecirĩtie kũrĩma spinach, o rĩrĩ ciakinya cia gũtuo rĩ, maĩ maroka maracinina. Ithuĩ nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Ithuĩ ona tũngĩenda gũthereria mĩtaro, ona tũtingĩenda ũteithio ũngĩ, tũngĩenda tu gũthererio mĩtaro. Thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria no tũkene.